Karibu ndugu mtizamaji wetu na mfuatiliaji wetu wa RS Online TV ama unaweza ukaita RS Channel TZ. Content iliyopita iliacha maswali mengi. Tukasema kama kutakuwa na uhitaji basi tutaeleza nini ndo nini, kitu gani kimekaaje. Lakini kabla kufika hapo kuna mengine yamezaliwa. Nondo za Kijiweni kama unavyojua mambo hayaishi, mambo ni mengi. Katika Nondo za Kijiweni leo tuko kama na mjadala mdogo tunaulizana, lakini ukiondoa kuulizana kwa namna mimi ninavyofahamu, kwa sababu mimi ni mtoto wa kitaa, kwa namna ninavyofahamu hata wengi tu naamini wengi wanaulizana haswa kinachohusu Afrika, historia ya Afrika. Kuna baadhi ya vitu na vinaweza kama ukapata contradiction fulani hivi uelewi, umeshaona. Sasa mambo ni mengi kama tulivyoeleza, historia kubwa katika umo ndani yake kuna mengi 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 mengineyo yanaonyesha kama ni wanasema kuna e-story alafu kuna easy story. Nafikiri kuna mkubwa wetu mmoja wa ukuu wa Mwafrika niliwahi kumsikiliza, huyu si mwingine Prince Katega wa pili, anasema kuna history na kuna his story. Kwa hiyo nimefuatilia nikagundua contradiction inatokea, kuna story, history kama history, alafu kuna easy story. Sasa easy story inachanganya. Kwa hiyo niko na wanangu kama kawaida, niko na Mjuda Manirasi. Bwana Manirasi, hapa nilipenda kukuuliza kitu fulani. Katika kufuatilia fuatilia naona Waarabu wako miaka mingi Afrika. Sasa swali linakuja, walikuwa ni sehemu ya Waafrika au walikuwa wageni? Na kama wageni wanatokea bara gani? Manirasi karibu.
Asante, asante sana. Na nafikiri katika hii topic ya leo hii topic ni pana sana.
Yes, pana pana kweli kweli.
Pana sana. Tukisema tuongee kwa upana zaidi itakuwa ni ndefu sana. Lakini ninachotaka kusema kwamba hawa jamaa ambao ulikuwa unazungumzia wewe wa jamii ya Waarabu.
Jamii ya Waarabu maana yake tunaona Mansa Musa jina la Kiarabu, lakini tunaona Aksum pia jina la Kiarabu. Yani katika hizi empire za Kiafrika kunaonekana kuna empires, machifu ama makinsi wake wana majina ya Kiarabu. Hiyo inaonyesha Afrika kumbe Waarabu wako sanctuary. Sasa swali ni kwamba ni Waarabu kutoka bara gani, na unaweza tukatoa tu maoni yako kwa ufupi kwa namna ambavyo wewe umeona.
Mwarabu ni Mwafrika. Mwarabu ni Mwafrika. Kwa sababu alipozaliwa Mwarabu ni Afrika.
Yep. Manake tunaona Sudani mpaka leo, Mali, Tunisia, Morocco.
Hata nchi hata baadhi ya nchi ambazo zimezunguka hizo nchi za Kiarabu zote za watu weusi.
Ndio.
Unaona? Lakini Mwarabu alipokea mifumo kutoka kwa wazungu katika siku za mapema sana.
Okay.
Kwa hiyo mifumo aliyopokea kutoka kwa wazungu, ikiwa kama ndio mtu wa kwanza kupokea mifumo ya wazungu. Kwa hiyo alipokuja huku sisi kwa tufahamu chochote mifumo kashaijua.
Ndio.
Kwa sababu hata yeye mwenyewe kule kwao naye alipinduliwa ni before.
Ndio, ya alipinduliwa.
Alipinduliwa before kama unakumbuka katika ile story.
Ya.
Alipinduliwa. Kwa hiyo alipopinduliwa, ikiwa kama mwenyewe mifumo ya kimapinduzi anayejua, kwa hiyo naye mwenyewe akawa anatafuta sehemu ya kufanya mapinduzi. Ndio sasa akamove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Akaja mpaka West Africa.
West Africa, yes.
Akapita pita akakutana, akaingia kwa Makonde huko. Akaingia huku kwa Kilwa huko.
Kilwa wa Matumbi, ya.
Akaingia huko Bagamoyo. Bagamoyo ndio ilikuwa sehemu yake ya kukusanya watu wake wa biashara. Sababu alikuwa ni mfanyabiashara na mifumo ya kibiashara ilitoka kwa wazungu, kwa sababu hata mzungu mwenyewe alimfanya Mwarabu kuwa biashara.
Ndio, yep.
Na Mwarabu naye akastuka akasema basi na mimi itabidi na mimi nimtafute mtu duniani nimfanye naye awe biashara. Kwa hiyo mzungu alimkoloni Mwarabu. Na Mwarabu naye akatafuta koloni. Katika kutafuta koloni akamove yeye siku za mapema sana kabla mzungu hajastuka yeye akashatembea.
Ya, okay.
Kwa hiyo alipokuja huku akatengeneza hizo colonization hizo,
Mm.
wanakusanya kusanywa na nini movement za slave zile, wanawakusanya, wanawabeba, wanawapeleka huko Afrika Magharibi huko.
Ndio. Eh. Aha. Okay, hapo nimekuelewa. Inamaanisha kwamba katika kunyosha maelezo katika kufafanua hii, tunaposema Revolution Arabu ilifanyika, wanaita tukiangalia kama King, kulikuwa na mfalme Sheikh Sharif Hussein kule Saudi Arabia, Sheikh Sharif Hussein na jamii ya Bani Hashimi, yani kizazi cha Bani Hashimi. Yap, hapa nimeangalia chapuchapu katika chanzo nikaona kuna revolution ilifanyika kati ya 1900 kama na 30 hivi. Kuna revolution ukatokea empire au tawala nyingine ya mtu ambaye tutakuja tutaeleza mbele. Huyu kuna mtu anaitwa John Philip B. John Philip B, jina lake halisi ni John Philip B, lakini katika kumsearch hivi anajulikana kama Sheikh Abdul nani Abdul Aziz.
Aziz King.
Sasa mfalme Abdul Aziz, lakini ukimtrace ukienda unagundua ni Mwingereza John Philip B ambaye kizazi chake kinatokana na unakuja kina MBS Muhammad bin Suleiman. Hiyo tutakuja tafafanua. Haya, tunakuja Mali. Kuna mtu anaitwa tulimzungumzia Mansa Musa. Mansa Musa ni Mansa Musa, jina lenyewe tunaona kabisa halijakaa Kibantu ama halijakaa katika mfumo wa Kiafrika. Tunavyozungumzia Afrika tunazungumzia Shaka Zulu, King Kush pale Menelik wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu. Lakini kuna falme zingine zinaonekana kama Aksum. Aksum ukisoma hii unaona haipo katika ile black skunk kabisa, ile black haionekani kuwa huyu mtu ni black. Kwa hiyo katika hizi empire Africa tuliahidi kweli tutakuja tutaeleza, lakini bado sijaona ile, hatujaona ule uhitaji wa kueleza kingdom moja badala nyingine, ila leo nitakupa tu introduction kwamba kuna empire ya Swahili State. Swahili State ni Swahili State hizi nchi za ustaarabu wa Kiswahili au Waswahili. Maana yake unachukua hii Mogadishu juu hapo kama unavyoona katika nani, lakini kuna Mombasa. Tunaposema Mogadishu hii ni Somalia, lakini kuna Mombasa. Umeshaona. Ukishakuja Mombasa kuna Zanzibar. Ukishakuja Zanzibar kuna Kilwa. Wote tunafahamu Kilwa, Salafu, Century, miaka mingi miji na empire. Nafikiri unawazungumzia wakina Kinjeketile Ngwale. Kama tunavyokuambia nondo za kijiweni inapita juu kwanza. Tutakuja tutachambua zaidi, lakini nimekupa introduction Swahili. Swahili ukizisoma hizi Swahili state unakuja kugundua hiyo Somalia juu hapa, lakini unakuja kugundua Mombasa, unakuja kugundua Zanzibar, na chini hapa unaona Kilwa. Ustaarabu wa kwanza unaanzia kwa jamii ya Swahili. Sasa nakupa introduction kidogo. Sasa katika kufuatilia hizi empire kama tulivyosema, leo tunajadili Mwarabu anaonekana kuwa ni miaka mingi yupo Afrika. Sasa swali linakuja wenyewe hapa Nondo za Kijiweni tunajiuliza ni sehemu ya Waafrika au? Lakini pia kabla hatujaenda kuchambua Mwarabu aliingiaje na alihusika vipi ama kuna ushahidi hupi, manake kuna mwalimu wangu hapa aliwahi kuniambia ukiangalia hizi picha za wakoloni utaona Waarabu za kuchora, na kweli nimesearch nimeona ni picha za kuchora, haonekani kuwa halikuwa mkoloni. Kwa hiyo kama haonekani sehemu ya mkoloni, maana yake huyu mtu aliyeniuliza anamaanisha kuwa halikuwepo ni sehemu ya mshiriki wa Afrika, yaani halikuwepo ni sehemu ya Afrika. Lakini pia nitakupa swali au nitakupa kasachi kitu kinachoitwa Black Berbers. Tunaposema Black Berbers, andika black kama black, alafu andika B E R B E R S. Inakuwa kwa Kiswahili kama Berbers, lakini mimi ninavyoelewa ni Black Berbers. Utaona ni jamii ya Waarabu wa kwanza kabisa Walikuwa hawana tofauti na watu weusi, na hata ukimwangalia Mansa Musa huoni. Lakini evidence nyingine nitakupa, angalia Waarabu weusi wa pale Sudani ni weusi lakini ni Waarabu. Sasa inafikirisha, je, Waarabu wa awali walikuwa weusi au hawa weupe? Kwa hiyo tutaenda huko mbele tutachambua. Sasa tunakuja katika mjumuisho kwamba ingawa wanaonekana Waarabu hawajakoloni Afrika, lakini kuna historia mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali. Wazee wetu walisema pia Mwarabu alishiriki, alitukamata kama Manirasi alivyosema, wakatupeleka Bagamoyo na kusafirishwa kwenda Liberia. Na hiyo asali tunaiona kama ukanda wa Zanzibar na kadhalika, tunaona kina sultani hao ambaye ni huyu wa nafikiri Oman, sultani sijui nani. Tutakuja tutawaeleza vizuri. Umeshaona. Kwa hiyo kuna upande tunaona Mwarabu ni mshirika, mfanya biashara, alifanya biashara utumwa, kukamata watu weusi, lakini tu upande wa pili tunaona Mwarabu ni sehemu ya Afrika na century miaka mingi, na pia ni katika falme zile empire za Afrika pia walikuwemo. Na ukiwasearch, ukiwaangalia kina Mansa Musa wanaonekana ni weusi kabisa. Kwa hiyo hapo tutakuja tachambua nini ndo nini. Karibu tena Manirasi.
Asante, asante. Unajua hawa jamaa wa Waarabu na wazungu, yani Mwarabu yeye alitumika kama agent na mzungu.
Na mzungu, yes.
Kwa hiyo kila kitu akonja kifanya Mwarabu kilikuwa kinafanyika kwa sababu ya mzungu. Kwa maana yeye kama mtangazaji ndugu yangu unavyosema kwamba waga wazungu wanakaaga nyuma afu kuna sura ya mtu anaiweka mbele, wenyewe wakaage mbele.
Wanaiweka hawakai mbele. Yes, yeah.
Basi toka zamani ndio iko hivyo. Kwa hiyo wakati Waarabu wanakuja hapa, hizo biashara ambazo wako wanazifanya walikuwa wanafanya na mzungu.
Mnunuzi mkuu alikuwa ni mzungu.
Mzungu.
Yeah. Okay.
Kwa maana sasa asingekuwa mzungu Mwarabu asingefanya biashara ya kumkoloni mtu mweusi.
Labda uoni kwamba kutokana Waarabu kama hawa kina Mansa Musa hawakuwa tofauti na Waafrika, huenda wazungu waliwatumia wao kwa sababu walikuwa hawana tofauti na sisi na tulikuwa karibu nao zaidi.
Sasa
Labda alitumia hivyo, alishindwa kuonekana yeye kama yeye kwa sababu ni white man, labda hivi.
Waarabu walikuwa wako mixer.
Wako kama makundi fulani.
Wana makundi. Waarabu kama unavyoona Wahindi, kuna Wahindi weusi, kuna Wahindi weupe ambao sisi tunaita ni wekundu.
Yep, na Wahindi. Yep. Yeah.
Unaona basi na Waarabu nao ndio hivyo hivyo.
Kuna weusi na kuna
Na kuna weupe. Ila sasa katika zile kala zao zile weupe ni wengi. Kwa sababu weupe ndio kizazi cha kwanza. Badala kuja kuchanganyika na hizi nchi za Afrika zingine hizi ambazo ziko pembezoni pembezoni. Walipochanganyika ndo wakaja wakachanganyika na watu weusi.
Wakapatikana weusi.
Nakumbuka Msomali mwenyewe ukimtrace unamuona kama ni Mwarabu.
Yep, hata ukija ukimtrace tena, ukitrace Msomali au jamii wa Eritrea, Somalia, unakuja Ethiopia, yeah.
Eritrea. Hata Ethiopia. Hata Ethiopia. Hata kama atakuwa mweusi utamuona ana nywele zile za kibulusha zile. Na ukiangalia wa Ethiopia na nywele fulani za kibulusha zile.
Kisiwa. Ndio hao nafikiri wanaojulikana kama Black Barbers.
Black Babas. Na nywele za kibulusha zile. Ya, nafikiri hata Meneliki mwenyewe alikuwa yuko hivyo. Ana nywele za kibulusha.
Aha. Aha, okay, sawa.
Meneliki yule wangapi watatu.
Watatu, yes, yeah, ambaye tulikuja tuliahidi tutakuja tumuelezee. Bwana, leo hatuna maswali mengi na tulikuwa tunajiuliza wenyewe wana RS, lakini pia kuna mshirika wetu mwingine mkubwa nafikiri naye pia na kuna mtazamo au maswali. Bwana, karibu Manchuga hapo.
Asante sana, asante sana RS. Mi ningependa tu kujazia kwa sababu kikubwa kwamba sina ushahidi mpana sana kuhusu Uarabu na chimbuko lao, ila kwa kuwaza tu kwa haraka haraka nilikuwa najiuliza kichwani kwangu kwamba Nadhani kama Rasi anavyoongea inawezekana Mwarabu akawa kweli alikuwa ni agent, kwa sababu huyu Mwarabu alivyokuja Afrika biashara yake kubwa ilikuwa ni hizi ndovu, binadamu, kila kitu. Sasa kwa swali la haraka haraka nalojaribu kujiuliza, je, mpaka anafikia kuona kwamba kuna biashara ya watumwa kuwachukua na kuwasafirisha kwenda kufanya kazi, na wengine hao baadhi ya hao watumwa tunakuja kuwaona walifikishwa mpaka huko kwenye nchi hizo za wazungu. Sasa mpaka hapo nakuwa najiuliza kwamba Mwarabu ina maana alikuwa tayari kashaingia kwenye biashara na huyo huyo mzungu. Ingawa mzungu alimtanguliza ili aseti mambo, yeye aje atulize ile ghasia kuonekana kwamba yeye ni mtu mstaarabu. Kwa hiyo yeye alikuja kama na idea ya kujifanya anatutawala, ila anaondoa ule utawala wa nguvu. Kwa mimi kwa haraka haraka naona moja kwa moja Mwarabu alikuwa ni agent, yani mzungu alishamjua Mwarabu kabla na akawa ashaelewa katika kuingia Afrika lazima atumie chambo ya Mwarabu kwa sababu asili yake na yeye kama Rasi anavyosema, kama alikuwa ndo tunavyoona kama ni asili yao kubwa ni wanatokea Afrika, basi na kala ya Mwarabu kidogo inataka ifanane na mzungu, na kama tunavyojua mzungu anaweza akakuchukulia kama wewe ni mzungu, ila Mwafrika anachukuliwa kama yeye ni mzungu, ila mzungu hawezi kuchukuliwa kama Mwafrika. Kwa hiyo kwenye swala la rangi hapo unaona Mwarabu ndo kitu kilichombeba mpaka akapata hiyo power kubwa sana ya kuja Afrika wa kwanza na kumnyoshea njia sasa. Manake alipoanza Mwarabu ndo baadaye tunaanza kuona sasa anaanza kujitokeza mataifa hayo ya kizungu kuja kututawala tena. Ila ninavyohisi mimi ni Mwarabu ni agent. Ila hapo hapo nataka kuuliza swali. Kama mwanzoni kwenye content zilizopita tunazungumzia sana asili ya Mwafrika. Je, huyu Mwarabu kwenye movement ya Ethiopia pale chimbuko la Mwafrika, alikuwa kwenye upande gani? Alikuwepo na yeye au ilikuwa vipi?
Pale bwana, pale Mwarabu yupo, Mwarabu pale yupo toka enzi za Mtume anapigana vita ya jihadi. Umeona bwana, wakati wale masulia maswahaba wake walipotafuta sehemu ya hifadhi, walikimbilia Ethiopia na wakahifadhiwa pale, wakaishi hapo na vizazi vyao, wakazaliana, wakajenga mpaka misikiti. Na maana walichanganyika kati ya Waarabu ambao wametoka huku Middle East na waliwakuta wa Ethiopia. Walichanganyika wakaja wakatengeneza vizazi, walizaana.
Kwa hiyo asili yake ni wa Middle East, kwa sababu alitokea Middle East ndo akaenda kule.
Na pale na
Kwa hiyo sasa hapo
Kwa hiyo sasa ni sasa na sisi tutoke hapa tukimbilie Kenya. Kwa hiyo ndivyo alivyokuwa Mwarabu kutoka kwake Middle East kuja Ethiopia hapa.
Okay. Hapo Manilasi umenikumbusha kitu na kweli kweli kuna movement ilifanyika, walihama, baadhi ya maswahaba walienda pale, na tunaona kama mfalme wa pili yule Menelik wa pili alikuwa alisilimu
Alisilimu King Rajashal.
King okay, King Rajasha.
King Rajashal. King Rajashal ambaye alikuwa ni mfalme wa Juda.
Yeah, okay.
Akasilimu.
Tunaona kuchenji kwa dini pale Rajashal. Hiyo kweli inaonyesha kuwa Waarabu walikuwepo pale, walichanganyika miaka mingi sana, na hapo ndo tunapoona kwamba ni kwa sababu gani Mwarabu yupo Afrika. Ehe, na kipindi mpaka wakoloni wanakuja karne ya 19 kuna 45% ya Waislamu Afrika, ndo ikaja hiyo Christianity ambaye 40%, na hizi zingine ni maana watu wasiokuwa na dini au watu wenye dini za kimila. Lakini mzungu au ukoloni unaingia, wakoloni Western wanafika Afrika, kuna 45% ya Waislamu Afrika. Tunapozungumzia Mansa Musa tunaona ni Muslim, lakini mfalme wa pili hapa ambaye Menelik wa pili Rajashal naye pia alikuja kuwa Muislamu. Lakini kuna hizi empire tumezitaja baadhi, lakini tumeahidi kwamba Tukishafika katika kuchambua empire moja mpaka nyingine, tutaona empire zingine akina Aksum, wakina wengine Muhammedi, wengine sijui Muhammedi wangapi, wengine yani hivyo. Kuna ndani yake kuna empire za Kiislamu Afrika na kwa karne nyingi sana. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, karne ya 19 ukoloni unafika, walikuta Waislamu 45% Afrika. Na kitu kingine kama ulikuwa ujui, hata Biblia kwa hapa East Africa mtafsiri wa kwanza alikuwa ni Muislamu, na ndio maana usishangae katika Biblia ukakutana na habari za mashehe na vitu vinginevyo. Maana Wajerumani wanaingia East Africa hapa. Kama nilivyokuambia kingdom ya kwanza hizi nilikwambia Swahili, watu waliowahi kustarabika first, unaona jamii ya Waswahili. Waswahili maana yake kuna hii Somalia, na kuna Mombasa, unakuja Zanzibar na Kilwa. Kwa hiyo unaona kwamba ukoloni unafika ule wa Western, tayari kuna Waislamu takribani kwa namna inavyosemekana ni 45%. Umeshaona, ndipo baadaye ukoloni uka nani, pia kulikuwa na Ukristo kwa 40%. Yes. Nafikiri kabla ujio pia wa koloni, kama katika content zetu tuliopita huko tulishakuonyeshea kuwa chachi ya kwanza Orthodox nini na vipi, ukiziangalia utagundua kwamba hata wakoloni wanaingia, kuna hiyo 45% ya Uislamu Afrika na kuna 40% ya Wakristo. Kwa hiyo Chuga nimemsikiliza yupo sawa kwa maana mimi nilivyoeleza hapa ni kwamba kuna mwalimu wangu mmoja aliwahi kuuliza kwa nini tukiangalia hizi picha za ukoloni badala yake Mwarabu tunaona picha za kuchora, yani za kuchora. Umeshaona?
Ngoja kwanza nikwambie. Hapo zamani hizo picha zote sio za ukoloni za Tanzania. Hata ukiingia Ethiopia wapi, kwa picha zote zilichorwa. Kwa maana hakukuwa na kamera yoyote.
Ziko katika mfumo wa
Kwa maana watu wa zamani walikuwa wanatumia michoro.
na okay.
Kwa hiyo picha zote
Ndipo
Wanavyocholea ndo wanaweka rangi.
zilichorwa.
aha, basi niseme kwa leo tuishie hapa, ila kuna mtu mchungaji, bwana mchungaji aliniambia hebu rekebisheni kitu kinachoitwa papa, sio Kibantu. Yes, unajua sisi kabla hatujaongea huwa tunafanya research. Katika research ziko za namna mbili katika hizi website, na nilisema computer trick nitakuja huko kukusanua kwamba wewe unaamini Google au unaamini sijui ChatGPT au unaamini vipi kwa kiwango hiko, au unaamini Wikipedia kwa kiwango hiko. Kwa kawaida hizi site ndani yake nyingi ziko na propaganda, zingine ziko right kwa asilimia kubwa, na kuna asilimia kubwa kuna namna ya seti ya ukoloni setup, lakini ni ngumu kwa wewe mtu wa kawaida kujua. Sasa kweli katika Wikipedia na site zingine zinaonyesha kuwa neno papa limetokea neno la Kigiriki, lakini hapo hapo kuna ubishani, kuna wengine wanasema neno papa ni neno la Kilatini. Sasa narudi hivi, narudi hapa, unaamini Kiswahili ni cha nani? Umeshaona? Sasa nikuelekeze kitu kimoja. Kiswahili kinabaki kuwa cha Waswahili, na katika hizo kingdom nimekuonyeshia Swahili. Sasa unafahamu upatikanaji wa Kiswahili? Kiswahili dictionary ya kwanza inaonekana imeandikwa na Wajerumani, na herufi tunatumia M A ngapi X A B C D, sio katika herufi za Kiswahili. Maana yake wewe mchungaji utakuja utaniambia kwamba hata Kiswahili ni cha Wajerumani kwa namna unavyoelekea. Sasa neno papa ni kweli kuna saiti zinaonyesha Kigiriki na kuna saiti zinaonyesha Kilatini. Sasa twende, Walatini wana neno papa likiwa linaashiria nini? Wagiriki wana neno papa linaashiria nini? Alafu njoo Kibantu papa linaashiria nini? Tulikueleza papa inaashiria baba. Je, Wagiriki wanasemaje? Wana maana gani? Wanamaanisha kuwa ni papa mkubwa wa baharini. Lakini baadaye wanarudi tena Hao hao hizo hizo site zisome vizuri, wanarudi tena wanasema ni papa baba, si ndio yale yale Kibantu mjomba. Niseme asanteni na kwaherini. Pia nilitaka kusahau kitu kimoja kuhusu mchungaji, neno papa, nilishamueleza hapo, lakini nilitaka kusahau kitu kingine kwamba tulizungumzia chuo cha kwanza kinaitwa Sankore University pale Mali, lakini kuna chuo kingine hapa Alkawarawi ambacho chenyewe ni Morocco. Hiki chuo ni mwaka 1080, lakini kile University Sankore ambaye pale Mali Timbuktu chenyewe ni karne ya 14, yani mwaka 1400. Kwa nini Sankore kime wachambuzi wengi au wanahistoria wengi wanakijua chuo hiki? Kwa sababu chuo hiki kina umaarufu mkubwa zaidi ya kile cha Morocco ambaye Alkawarawi. Kwa hiyo nilitaka ninyoshe hapo, kile ni cha kwanza University Sankore Mali Timbuktu kinasoma kama chuo cha pili, lakini ndio chuo chenye umaarufu mkubwa ambacho tunaweza tukachukulia ndio chuo cha kwanza kwa ukubwa huo. Asanteni na kwaherini.